Wapenzi watazamaji wa Didas TV, ni kwamba familia imetupa mtu huyu ili tutembee naye atuonyeshe mahali ambako kulipotokea ile tukio halisi, na ndio maana tuko hapa muda huu. Mimi sijui chochote, ila yeye ndo anajua mwanzo mwisho wa tukio gisi lilivyokuwa, maana naye pia alihusika kwa kutoa wale watoto ambao walikuwa wamefunikwa na kile kifusi cha udongo. Karibu sana, unaweza ukajieleza mambo mengi sana ambayo mlikumbana nayo hapa, na jitambulishe kwanza kwenye TV yetu.
Ndiyo, mie naitwa Tikisa Bashizi Jean Pierre, ni mkaaji wa hapa hapa Kimino. Najua wakati hii tukio ilianza, mimi nilikuwa nilishakuwa mkitanda, mvule kanyesha. Baada ya mvua kunyesha ikakuwa mingi, mke wangu akakuwa ananilamusha, lamuka, mvua ilikuwa inaongezeka. Nikamwambia hakutakuwa kitu, haka mtoni akawezi kuua mtu. Basi mke wangu akasisitiza kunilamusha lamusha, nikakatala. Nikiwa kushitukia tu mtoni, bibi yangu ashatosha watoto munyumba, anabaingiza munyumba yenye shie tunalala. Kisha kidogo kitu kikakuya kinalia kama vile kiamvio kikubwa. Pale pale bibi yangu kutaka kufungua mlango, matope katufata mnyumba kwa kulikuwa lala watoto. Kwanza mie batoto tulianza batosha tosha matope, tukabatupa kudirisha, tukatoka.
Hakukufa hata umoja.
Akukufa hata umoya, isipokuwa vitu njo viliendaenda tu, lakini akukufa mtoto hata umoya. Tukatoka. Baada ya kutoka tukakimbia, kukimbia tukafika hapa kwenye tuko saa hii hivi, mwiyo hiyo usiku
Tunaweza tukatembea tembea tu, jisikie huru.
mwiyo hiyo usiku tukafika hapa, tukaangalia nyumba yote ilishaenda. Fika hapa ndio ilikuwa mwanzo ya nyumba hapa, ndio kumsingi hapa.
Yaani ndio msingi.
Hii ndio msingi ya nyumba yenye ilikuwa amo batu na sehemu kwa kulitokea usika
Ndio.
tu, ikaishia hapa msingi. Nyumba ilikuwa inakamata hapa kupanda ti mpaka pale, ndio kulikuwa kunaanzia hii nyumba kubwa, na mlango wa lupango ulikuwa hapa.
Ndio.
Ule mama mwenye alibebewa na maji baada ya tafari kubanduka kule, alikuwa mugiza, hajui kama ni nini nampiga kukifua.
Ndio.
Akapenda atoke kwa kuangalia ni nini yenyewe ilimpiga kukifua. Yes, kufika tu hapa kumlango na kupita na kokoto, akakokotwa na maji, ikampeleka ikamzungurusha huko kote, ikamzungurusha iko naenda na bibi na iko mzima mpaka Kutanganyika, ikamkwense pembeni, mai nayo ikaanza pita pembeni, batu akaanza kulalamika, mniokoe, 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 mniokoe.
Okay. Na yale matope yote.
Watu wakakuya wakamuokoa.
Hii ndio ilikuwa ya nyumba yake.
Ilikuwa dirisha ya nyumba yake.
Na hii ndio ilikuwa mlango.
Hapana, ilikuwa mlango wa lupango.
Ah, sawa.
Ilikuwa mlango wa lupango, mlango wa nyumba haiyaonekana mpaka sasa.
Sawa.
Basi tukazunguruka kuangalia, hatujui tutaanzia wapi. Usubuhi ukakucha, tukakuya tukaanza kuangalia, wakatuoriente gisi nyumba ilikuwa na kisi watoto walikuwa wanalala,
Hii ndio ilikuwa wese.
tukaimagine ni hapa ndio chambrete ilikuwa inalala hao batoto, ndio kwenye tulitoa batoto hapa, batoto baine juu bafie balikuwa nalala fasi yabo na bagarso fasi ya nyumba yabo.
Humu ndio mulitoa watoto banaume.
Tulitoa bafie ba tatu, bafie bawili na wanaume buwili bule budogo budogo, juu bule hawezi lala pembeni tofauti na kwenye bamama yabo biko, njo bulikuwa bunalala humu. Make mulikuwa batoto ine, tatu ya chano hapa na batoto mbili ya chano ba wa kike na wa kiume
Na mjukuu alikuwa hapa.
na mjukuu wake mmoja na mtoto wa mdogo yake wa imani umoja wa kike, njo walikuwa hapa.
Sasa mlitumikisha nini juu kubatoa humu?
Tulitumikisha masululu Majembe na kumwanga mwanga maji juu ya kwenda tunapitisha buchafu juu tubatoe vizuri bila kubaumiza. Tukafanyikisha, tukabatoa. Tukawaza sasa tutafanya aje juu ya kupata wengine. Tukaenda kumuuliza huyu kijana mwenye alitoka humu.
Sasa huyu naye alitoka humu hai.
Huyu alitoka nyumba ilishaanguka kwa kwenda nalala chini. Kwenda nalala chini, akavunja lupango ngambo ya kule. Kuvunja lupango akatoka. Ndio alienda nakimbia buchi, hakwenda na nguo wala nini. Alikimbia buchi. Nafikiri kama ni nguo atakuwa alizitosha jana.
Ndio.
Akakimbia vile. Basi tukaenda kumuuliza sasa asubuhi. Kule tushaona watoto baine, wengine baine hawaonekani, tutawapata aje? Akatuambia wale wengine baine walikuwa wanalala mzile chambrete za pembeni. Twende, tukaenda tukakuja
Ni hatari kabisa.
tukawakuta watoto wengine, tukapima nyumba njoo hii ilikuwa chambrete mbili.
Okay.
Umu mulikuwa mafiga, umu njo walikuwa nalala. Basi tukaanza tuchimbe hapa tukaanza kuchimba, hatukupiga beshe tatu, jembe tatu, tukasikia sawa kaharufu.
Makala humu. Inaanza nuka.
Alikuwa baanza nuka kaharufu ka binadamu kanapasha kasikiliki.
Ndio.
Mtu akasema nasikia harufu ya watu kidogo, mulete mai tumwangile, kumwanga tu mai batu hapa. Hii mustikere hii ndio walikuwa banalalia hemo hii. Mashuka yao najua njo hii. Ilikuwa bote tulibakuta hapa hapa hivi, akukukua sehemu mwenye alikuwa na déplacer kusema iko pembeni. Bote tulibakuta gisi balikuwa banalala baine, bagarso ine bote hapo tukabatoa.
Fasi moya.
Baada ya kumaliza kubatoa tukabakogesha pale, tukababeba mpaka mnyumba. Ikaonekana hawatazikwa, batazikwa kesho yake hapa hivi mwi nyumba humu. Namo mulikufa mwingine mmoja.
Hii hapa.
Hii.
Hii inaanguka hapo.
Hii humu.
Naye ni mtoto?
Naye mtoto wa miaka 5.
Ile ile siku vile?
Hiyo hiyo siku. Juu hapa kulikuwa nyumba na kwenyewe hapa. Balikuwa humu. Najua godoro yao balikuwa nalalia njoo hiyo, balikuwa wanasaidia.
Na yeye peke ndio alikuwa anatuma.
Balikuwa nalala na mama yake. Sasa mama sasa alisikia nyumba inaanguka. Akatoka haraka.
Akaacha mtoto.
Hapana, akuacha mtoto. Akapenda atoke, mustikere kaonekana naye inamkamata.
Kumkamata mama.
Ye kustuka kusimama, anabanwa na mustikere, balikia kuchana mustikere bakamtoa mtoto. Sasa anabakia pale, lakini bado ana hema. Gisi ya kusema bamutoe baanze kupangula tafari, kukia kusikia mai inakuya kule na ngufu, batu wote wakastuka wakakimbia,
Mkamwacha mle ndani.
Mtoto akabakia. Kia kurudia nyuma, zamani aisha kufa. Ndio akatolewa tu maiti. Na ndio gisi maafa ilionekana. Yaani jumla walionekana ni maiti 9.
Maiti 9.
Ndio zenye zili.
Sasa mama yake ya huyu mtoto alifanya
Kufa mafuriko. Mama yake alijikazakaza, najua alienda Baraka.
Matunzo.
Alijikazakaza yeye. Walizika mtoto, alikuwa iko na jikongoja kongoja mpaka hivi iko Baraka.
Ni hatari kabisa. Yaani kosa ni pepo moya tu ndio nilikia kuwasumbua.
Yaani kitu kenye shibo tunashindwa kuelewa. Tunashindwa kuelewa juu manyumba zilienda sijui kama zinafika 50 au zaidi ya 50.
Sasa hii mtoni inatokea wapi mpaka ikuwe kuharibisha manyumba?
Hii mtoni ni bumai budogo bwe bunashukaka shukaka. Mukipwa bunakaukaga. Mukipwa bunakaukaga kabisa bunaisha.
Au ilikuwaga na ile mvula ilikuwaga ya matope au ilikuwaga ya majiwe ndio ilikiaga na shusha mpaka watu wanakufikia kufa hivi?
Hapana, mvula haikukuwa ya majiwe. Ilikuwa mvula tu kawaida, ilikuwa mingi sana. Ilikuwa mingi sana. Ndio mfereji.
Pole sana kabisa.
Tangia hii anzie hii mji wazee wenye tulikuta humu seba moya bana kwambia tangia hii mji wanzie hii maji hayawahi kujaa. Hii ndio yake ya kwanza.
Yaani hii ndio mara yake ya kwanza kukua hivi. Sasa bali imagine ni nini ndio tatizo kabisa mpaka hii mai yale hivi ilete yote maafa.
Hatujui. Sisi wote hatujui, tuko tunajiuliza. Sababu nadhani hii ndio mara ya pili watu wanakufa hapa chini. Hivi hivi hivi.
Na hivi zile maiti zote zenye zilionekana balizikaka fasi moja.
Ndio maiti munane zile za familia moja. Tulichimbula shimo moja Ya kabambi.
ya kabambi.
Ndio tulipanga masanduku mule. Mwile shimo. Kisha chini yake, maana chini ya hiyo shimo. Ndio tukaweka ule mwingine mmoja wa familia tofauti.
Ina maana mlichimbaka na kaburi moja ya wale wote
ya wale wa nyumba moja.
Kisha mwingine mkamtilia chini yao.
Mwingine tukamtia chini yao.
Ya.
Lakini ibada ya kanisa wote walizikwa na kanisa hii Lakini walikuwa imani tofauti.
moja.
Mebale ba ile jamaa moja yote ilikuwa kanisa ya Katoliki.
Na huyu mwingine
huyo mmoja alikuwa mkanisa ya Selpa.
Aha. Ya.
Hapa hivi kulikuwa nyumba hapa.
Hapa kulikuwa nyumba.
Kulikuwa nyumba na mlikuwa watu.
Yaani mai ilipenya hivi kabisa.
Mai ilipenya.
Sasa mlikuwa wangapi wenye mlikuwa mnafukua pale?
Tulikuwa watu wengi tu. Watu wengi sana. Na wanawake walikuwa pale wanashuhudia shuhudia jinsi wa vijana wako wanafanya kazi ya kutoa watu.
Mungu wewe. Yaani kumbe ni mtoni ya Kabambi sasa.
Haiko Kabambi. Haiko mtoni ya Kabambi. Hivi jua kiwaka tu hii mai yote tazimika.
Yote yote.
Yote takauka.
Hey. Yaani mpaka kule kote hivi. Ya. Lakini ndefu sana.
Sio parefu, ni hapa mwisho ni hapa hapa juu tu. Kidogo sio hata mbali.
Ni hatari tu.
Tuko tunazidi kwenda. Yaani ilipanua panua humu mote, lakini humu wote mlikuwa ni safi tu, hatukuwa na wazia kama kunaweza tokea kitu kyokyote kama hiki. Hapa kulikuwa ni macho za watu hao wenye kuwa huku kando kando.
Mashamba yo?
Vyo. Mashamba zilikuwa njoko kulikuwa maana huko kote ilikuwa ni maparcel za watu.
Hii zote hii.
Humu mote huko. Unajua hii miji yetu ya kuku marasi watu wanajenga jenga kumilima milima sana.
Nakwambia mpenzi mtazamaji wa Didas TV, kama unavyotuona tunapanda milima, tunaangalia mlima ambao umepasuka hivi na kushusha maji iliyoleta maafa ya kuua watu. Nakwambia ni hatari. Na ni hatari, ni hatari kabisa. Sasa ikisema kwamba inyeshe nyingi sana, si haya mawe yote yataanguka kweli? Yatashuka mpaka huko chini.
Hatuwazii. Sababu haya mawe yalikutaniwa kutaniwa na ikufanyaga hivi.
Kweli.
Ni vitu vyenye kuonekana kama vile vyenye kwa mikono ya watu. Sababu mapenzi ya Mungu au wengine watu wasingepona, wangekufa wote
kabisa.
Pale ndio kulimomonyokaga.
Wapi?
Njo pale. Tusogee mbele kidogo.
Huku kote. Ya.
Yaani huku kote kwa kunatoka maji. Maji ulikuwa unatoka sehemu moja hapo hapo chini hivi kidogo. Lakini hii sasa hii hatukujuaga kama ni hii bulema yenye ilikuwa kuvunjika hapo. Ndio yenyewe ilifanya hivi. Atu donc tunasimamia hapa mtaona. Ndio pale kwenye chanzo ilianzia ya kumaliza watu.
Kwa hiyo kule yulu mbona kutoki maji?
Maji inatokea hasa hapa hapa hivi. Yuko kengine hapa pembeni. Yuko kalimomonyokaga mbele. Ile wakati tena yenye ilibeba manyumba zingine mtoni. Ndio kalitokaga haka, lakini hakakukushushaka maji ya ajabu kama hiyo. Lakini kale sasa kale kalikia kuongezeka pale. Na ndio kaliweza kukoze hivi vyote vya kusema batu bakimbie baache wengine mu manyumba. Kale.
Mwani hatari sasa. Ya. Na makaburi ni fasi gani? Ni huku kuyulu?
Makaburi ni upande wa huku.
Upande wa huku. Na wapenzi watazamaji wa Didas TV, kama unavyoona hapa, tunakwenda tunaangalia sehemu ambako kumetokea maji iliyoleta maafa ya kuua watoto wale 9 ambao wamepotea katika ajali ya maji ambayo ilikuja kuwasumbua siku ya 6 tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2024. Hapa tulikuwa na mmoja ambaye ameteuliwa na wanafamilia ili kwenda na tuonyesha baadhi ya nafasi ambako kulikuwa kunapatikana ile miili ya watu ambao walipotea katika siku ile ya ajali ambayo iliwakumba. Mimi ni Inosaka Luta, mtoto wa bora, bado hatujaisha naye, tutakwenda sehemu naye mbalimbali ili atuonyeshe sehemu ambazo zinahusika. Hususani muda huu tunataka kwenda mahali ambako walipohifadhiwa wale watoto tupaone, ili na wewe pia upaone vizuri sana.
Hivi tunafika sehemu ya makaburi, humu wote ni makaburi hivi. Hiki yote hiki kupanda huko kote hivi na huku chini. Huku chini kote hivi. Huku.
Yaani huko kote kushazikiwa zikiwa watu.
Huko tukishazikwa zikwa watu wa kutosha tu. Watu wengi sana wanazikwa hapa ti mpaka kule. Tufikia sehemu mtaona nyi wenyewe. Hizi zote hizi.
Yaani huko kote hivi ni makaburi tu.
Huko kote ni makaburi, huku kote huku. Kote huku ni makaburi. Huku. Yaani makaburi. Huu mji tunaweza kusema kama wote hii avenue yote kama vile ilikuwa makaburi tu, watu wakagawiwa gawiwa na wakuu wa kijiji wakajenga jenga. Yaani huku kote hivyo ni makaburi.
Huyu alikuwa ni chef?
Huyu hapa alikuwa mzee wa kijiji tu. Ndio walikimbiaga wengi ile wakati ya ile vita. Wakakuya kakia kufia hapa.
Bakamzikia hapa. Sasa kule kwa mulizika wale watoto ni wapi?
Kwenye tulizika wale watoto njia njoo hii.
Hii hapa. Ai ai ai. Hatari. Na wapenzi watazamaji wa Didas TV, ni kwamba tukiwa tunapanda panda mlima ni maeneo ya makaburi ambako tunajielekeza kwenda kuangalia sehemu ambako kumestiriwa wale watoto ambao walifunikiwagwa na udongo wakawa wamefariki. Ni watoto 8. Leo tumepata tena mtu mwingine ametuambia kwamba ni watoto 9. Yaani watoto 8 wa familia moja na mmoja wa familia nyingine.
Ndo hapa tunaenda kuangalia na tuangalie makaburi yao ili muhakikishe kwamba mmejionea kwa macho yenu wenyewe, na sio kwamba mmeambiliwa kwamba mtu anakuja kukuambia kwamba walienda kuangalia makaburi ya wale watoto, lakini nikwambie kwamba hivi ukisikia pumzi maana inapanda na shuka, ujue tunapanda kwenyewe huko ambako wale watoto wamestiriwa. Sasa huku kote hivi mbona ni mbali sana?
Hapana, sio mbali, ndio sehemu husika kwenye tulipewa. Hawa ni makaburi za wengine watu, hizi zote zinajajao.
Sasa majiwe mnafanya sasa kwa kuzika mtu ili kuchimbua kaburi mnafanya namna gani?
Tunachimba masululu, mabeshe, majembe. Tunachimba afu tunapata sehemu ya kuwekea watu.
Ya kuweka mtu. Okay.
Japo wanakuwa wako juu juu, lakini tutafanyaje? Tutawaacha mnyumba tu baoze. Huyu ndio ule mmoja.
Huyu hapa?
Huyu.
Ndio ule mmoja.
wa Familia tofauti. Ndio tulimstiri hapa huyo mmoja.
Ndio ule mwenye ulisema kama mlimtoa kwa ile nyumba moja?
Kwa ile nyumba.
Ndio huyu hapa?
Huyu alitolewa kwa usiku.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, ukiona hii kaburi moja ambayo ipo hapa ni kaburi la mtoto mmoja ambaye wamemtoa kwenye nyumba moja tu. Yaani wameenda kumkuta naye pia amefariki kwenye nyumba yao kutokana na kifusi cha udongo nacho kimekuja kumfunika. Wakaenda kumuokoa wakamkuta tayari ameshafariki. Hii ndo kaburi yake. Tunaelekea kwa kaburi ya wale watoto 9, 8, sio 9, 8 ambao walikufaga nao. Hii ndo kaburi yao.
Ndio kaburi moja.
Hii ni kaburi moja ambayo wale watoto wote walizikwa, ni watoto 8. Wote wapo humu ndani.
Wani tuliweka msalaba mmoja tu.
Ndio. Inaonekana kabisa. Na kwa nini msipange msalaba ili watu wajue kwamba hapa kumekufa watu wengi sana?
Hapana, tulipiga hesabu misalaba kwa mingi inaweza kuchanganya hata wengine. Ndio tukaona tupige mwana misumari yenyewe, hatuna misumari ya kununua, misumari 2 desa. Tukaona mbao zenyewe ndio hivyo. Hatungeweza tu.
Ndio.
Jumba zenyewe zitengenezwa majeneza, ilikuwa ni kwenda na batisha vimitumbu vile vya kuoza. Mnanunulia mwenye kile kimtumbu mambao za mzuri, anawapatia ya kile kimtumbu kyake.
Yaani hivyo kila mtoto mlimfanyia sanduku yake.
Kila mtoto yuko msanduku yake.
Lakini shimo ni moja ambayo mmechimbua ndio hii.
Ndiyo.
Ya.
Mafundi wote wa humu walikusanyika, wakakaa, wakapiga hizo sanduku zote zikawa zimeisha, zikafunikwa na vitambaa. Na mpaka kisi tulimaliza tukaingiza watu.
Hebu angalia kwanza mpenzi mtazamaji, nafikiri wewe mwenyewe utajionea kwa macho yako, sio kwamba umeambiliwa. Kama nilivyokuambia ni kwamba ili kaburi lote ambalo lipo hapa ni kaburi la wale watoto 8 ambao walikufa. Hivi tupo Kihimino, ndo tupo Ubwari. Yaani ni majonzi makubwa sana ambayo watu wanalia na ni kitu kikubwa sana. Yaani ni huzuni sana, huzuni sana mpenzi mtazamaji. Hata mimi pia nalia sana kuona, nilikuwa nafikiri kwamba ni uongo, lakini ni kitu ambacho kinashangaza sana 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 sana. Familia watu 8 ni familia kubwa, lakini familia kubwa mno kabisa. Yaani ni kitu kikubwa sana ambacho kinahuzunisha sana. Naam, wapenzi watazamaji, ni kwamba tumemaliza, tumetoka kwenye makaburi, tumemaliza. Matukio mengine utakwenda kuona matukio mengine moja baada ya nyingine, maana video ni kubwa sana. Na sio haya tu, lakini kikubwa ni hiki ambacho tumekuja kuona hapa, kuja kuhakikisha kwamba kweli kabisa hao watoto walikufa, kweli kabisa hao watoto wamezikwa, na mwenyewe umejionea. Na sasa hivi tumemaliza. Matokeo mengine utakwenda kuyaona moja baada ya mwingine. Usijali, bado tuko pamoja, endelea kutufuatilia tu, ni kama nilivyokuambia, usichoke, maana hakuna mimi bila wewe. Wewe ndio unanifanya mimi niwepo muda kama na huu, na kusubscribe, kucomment, kushare ni kitu kikubwa sana ambacho wewe unatusaidia. Wewe ni mzalendo bora zaidi. Asante sana.